Ya hakimu mkazi mfawidhi mkoa wa Mbeya leo imemhukumu mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi Sugu jumla ya miezi 5 kwa kosa la kutoa kauli za kumfedhehesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuungane na mwandishi wetu aliyoko mahakamani Ezekiel Kamanga atatueleza zaidi.
Kesi hiyo nambari 12 iliyokuwa inawahusisha mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi pamoja na Emmanuel Masonga ambaye ni katibu wa Chadema kanda ya Nyasa, ambapo inadaiwa walitenda kosa hilo kinyume cha sheria mnamo tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2017 katika viwanja vya shule ya Rwanda Nzovwe eneo la Mwenge jijini Mbeya. Katika kupitia ushahidi wa pande zote mbili, mahakama imemtia hatiani Joseph Mbilinyi pamoja na Emmanuel Masonga kwenda jela miezi 5 baada ya kukutwa na hatia. Akisoma hukumu hiyo mbele ya mahakama, hakimu mfawidhi Michael Mteite amesema mahakama ilijielekeza katika mambo kadhaa ikiwemo viini vinne vya kosa hiyo ambavyo vimepelekea ushahidi kuwatia hatiani washtakiwa hao. Moja ya viini hivyo ambavyo vilitajwa na hakimu mfawidhi Michael Mteite ni pamoja na mashahidi watatu upande wa mashtaka ambao walikuwepo katika eneo la tukio, ambao walitoa ushahidi kwamba mnamo tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2017 wakiwa katika uwanja wa shule ya msingi Mwenge, washtakiwa hao kwa pamoja walitoa maneno ya fedhea dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli. Awali ilidaiwa Emmanuel Masonga ndiye aliyemkaribisha mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi na kutoa maneno kadhaa ya fedhea mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadhi ya viini vingine ambavyo vilitajwa na hakimu Michael Mteite ni pamoja na ushahidi wa sauti ambao ilichezwa tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2018 katika mahakama hiyo ya hakimu mfawidhi mahakama ya Mbeya. Aidha, kiini cha tatu ni kutokuwepo kwa sababu ambayo imetajwa na shahidi wa pili Emmanuel Masonga kwamba hakuwepo katika eneo la tukio. Ushahidi huo ulitupiliwa mbali kwa sababu sababu hizo zilipaswa kusemwa kabla ya ushahidi kuanza kutolewa, lakini sababu hizo zilitolewa kama utetezi na mkewe ambaye ni mke wa Masonga kwamba mshtakiwa Emmanuel Masonga hakuwepo siku ya tukio hilo. Sababu hiyo ilipingwa na mahakama kwa sababu utetezi wake haukuwa na mantiki, kwa sababu alipaswa kujitetea au kupinga kabla ya kuanza kusikilizwa ushahidi, lakini sababu hizo zimetolewa baada ya ushahidi wa upande wa mashtaka kukamilisha ushahidi wake, hali ambayo mahakama ilitupia mbali sababu hiyo. Pamoja na sababu zote hizo nne, mahakama imewatia hatiani washtakiwa wote wawili kwenda jela miezi 5. Hata hivyo, katika maombolezo ambapo mshtakiwa wa kwanza na wa pili wakitetewa na wakili Peter Kibatala, Kibatala aliomba mahakama iwahurumie washtakiwa hao kwa sababu ni kosa lao la kwanza, kwani wanawakilisha jamhuri. Lakini pia sababu nyingine zilizotajwa na wakili wa utetezi ni kwamba wao wana familia na wao wanategemewa, hivyo mahakama ifikirie adhabu mbadala badala ya kifungo jela ambacho kitaathiri familia zao. Hata hivyo, sababu hizo zote hazikuweza kusikilizwa na mahakama na hivyo kuwatia hatiani kwenda jela miezi 5. Kutoka hapa maeneo ya mahakama kuu kanda ya Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Online TV.